Tajiri mkosane, mwambie unakufa kesho. Matajiri hawapendangi kufa. Yaani tu mwambie naona kifo, kifo. Unasemaje? Kifo tena? Kwa sababu ana mijengo, ana mikakati, ana makampuni, ana vitu vingi. Alafu unamwambia unakufa, yani au mkubaliani. Kuanzia leo naondoa roho ya umaskini ndani ya hii kanisa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo alifanywa maskini ili niwe tajiri. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Damu ya Yesu inarejesha afya, sema amen. Inarejesha afya, inarejesha uzima, inatoa magonjwa, inaondoa mateso. Kama hauna afya nzuri, natangaza damu ya Yesu juu yako. Natangaza damu ya Yesu Kristo inene mema, inene afya katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu inene mema kwa maisha yangu. Damu ya Yesu iondoe magonjwa na mateso kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inarudisha uhusiano, inapatanisha, inarudisha uhusiano uliovunjika. Hiyo ni damu ya Yesu. Sasa nikupe siri saba ya hiyo damu, alafu tuingie katika ukombozi. Damu ya Yesu Kristo ina siri nyingi, lakini kuna siri saba zinazotokana na damu ya Yesu. Damu ya Yesu number 1, Yesu Kristo aliwekwa kofia ya miiba. Alipowekwa kofia ya miiba, ile damu ikatiririka kutoka kichwani. Hiyo damu iliyotoka kichwani ilikuwa inatafsiri miiba, inatafsiri laana. Maana yake damu ya Yesu Kristo inaondoa laana juu ya vichwa vyetu. Weka mkono kichwani, sema laana inaondolewa kwa damu ya Yesu. Sema ile damu ya Yesu iliyotoka kichwani iliondoa laana yangu. Kuanzia leo hakuna laana juu ya kichwa chako. Waliosema amen wapokee hiyo neema. Kuanzia leo hakuna laana juu ya kichwa chako. Kuanzia leo hakuna laana juu ya mama yako. Kuanzia leo hakuna laana juu ya baba yako. Kuanzia leo hakuna laana juu ya watoto wako. Hiyo damu iliyotoka kichwani imeondoa laana zote. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Damu ya Yesu iliyotoka kichwani, akawekwa miiba, kofia ya miiba. Miiba katika tafsiri ya Biblia inamaanisha laana. Kwa hivyo ile damu ilitoka kichwani ili kuondoa laana. Number 2, Yesu alienda kuomba. Alienda kuomba na jasho lake likatoka matone ya damu. Yesu alipokuwa anaomba, jasho lake likatoka matone ya damu. Damu ikaanza, jasho likawa ni damu. Mwanadamu wa kwanza alilaaniwa, mwanaume wa kwanza alilaaniwa, akaambiwa atakula kwa jasho. Ndiyo maana Yesu Kristo aliomba, jasho likatoka matone ya damu, ikiwa inamaanisha kwamba ile damu iliyotoka katika uso wa Yesu ilikuwa inaondoa laana ya wanaume. Laana ya mwanaume ya kula kwa jasho iliondolewa kwa jasho ya damu ya Yesu iliyotoka wakati anaomba, matone ya damu inatoka. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume uko hapa, ninaondoa laana juu ya maisha yako. Wanaume sema hoi. Wanaume mpo? Kama upo mwanaume sema hey. Wanaume sema amen. Wanaume wote sema kuanzia leo ile laana ya kung'ang'ana imeondolewa. Pigia Yesu makofi wanaume wote. Natabiri juu ya wanaume, hamtakufa mapema. Hamtakufa mapema. Wanaume mtakuwa vichwa katika jina la Yesu. Wanaume muwe na pesa katika jina la Yesu. Muwe na uwezo wa kujibu. Muwe na uwezo wa kutoa majibu. Uwe na uwezo wa kujibu mke wako. Uwezo wa kusomesha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuwa na ibada ya kubariki wanaume wiki hii. Sema amen. Haleluya.
Wanaume wanakuwa na power. Bwana asifiwe sana. Uwe na uwezo wa kununulia mke wako nguo, kumpeleka saruni, watoto, na kuhakikisha kwamba unajibu maswali yote ya family. Hiyo ndio maana ya mwanaume. Wanaume wote tuketi. Kwa hivyo damu ya Yesu iliyotoka katika jasho iliondoa laana ya kung'ang'ana kwa mwanaume. Hivyo mwanaume anapaswa kubarikiwa. Damu ya Yesu Kristo, walichukua mkuki wakamdunga mbavu. Niangalie, akachukua mkuki akadungwa mbavu, damu ikatiririka. Ile damu iliyotoka katika mbavu za Yesu ilikuwa inaleta ukombozi wa mwanamke, kwa kuwa mwanamke alitolewa kwa mbavu ya mwanaume, na hivyo Yesu alidungwa mbavu ili kukomboa uzao wa mwanamke. Kila mwanamke yuko hapa, pokea ukombozi kwa hiyo damu, pokea ukombozi kwa hiyo damu. Mwanamke sema, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Adamu alitolewa upavu, mwanamke akaumbwa. Yesu alindungwa upavu ili kuleta ukombozi kwa uzao wa mwanamke, kwa kuwa mwanamke alikuwa amelaaniwa ya kwamba yeye atakuwa tegemezi, yeye atakuwa ni mtu wa kuomba, yeye atakuwa ni mtu wa kuzaa kwa uchungu tu. Ila through the power of the blood of Jesus, hiyo damu ilitoka katika bafu ikakomboa mwanamke. Sema amen. Sema amen. Tumetoka damu iliyotoka kichwani, damu iliyotoka usoni, damu ya mbavu. Sasa kuna damu zingine nitakupatia kesho. Damu iliyotoka mkononi, damu iliyotoka mguuni, na damu iliyotoka wakati Yesu anatahiriwa. Ina maana gani kwetu? Nitakwambia kesho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa damu ya Yesu nina ukombozi. Sema kwa damu ya Yesu napokea ukombozi. Mambo manne inafanywa pia na damu ya Yesu. Hapo nimeachia, nitaendelea kesho. Mambo manne inafanywa na damu ya Yesu. Number 1, damu ya Yesu inapomoa ngome. Ngome za ibilisi, ngome za kiukoo, ngome za maagano, ngome zote zinavunjwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuangusha ngome. Damu ya Yesu inaondoa uadui na chuki. Damu ya Yesu inaleta umoja. Damu ya Yesu Kristo inaleta umoja. Mahali hakuna umoja, damu ya Yesu Kristo inaleta umoja. Sema damu ya Yesu. Piga kelele, sema damu ya Yesu inavunja ngome. Damu ya Yesu inaondoa uadui na chuki. Sema damu ya Yesu inaleta umoja. Kwa jina la Yesu ninatangaza uadui wote katika maisha yako uondolewe kwa damu ya Yesu. Uondolewe kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hautaota ndoto mbaya tena. Kuanzia leo hautaumwa tena. Kuanzia leo uwe na afya katika jina la Yesu. Kuanzia leo nyota yako irejeshwe. Damu ya Yesu inarejesha nyota yako. Damu ya Yesu Kristo inasafisha nyota yako. Damu ya Yesu Kristo inakusababisha uwe na mng'ao wa kiungu. Nataka kuachilia hiyo damu kwa ajili ya muda. Damu ya Yesu Kristo ni uhai. Damu ya Yesu Kristo inaleta ukombozi. Damu ya Yesu Kristo inakufungua kutoka kwa vifungo mbalimbali. Damu ya Yesu Kristo inatufungua kutoka katika vifungo vya maagano. Maagano ulioingia, aidha maagano ya kichawi, maagano ya uganga, maagano ya kimwili. Damu ya Yesu Kristo inafunja pia maagano ya kimwili. Damu ya Yesu Kristo inafunja maagano ya kimwili. Biblia imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho, amfahamu ya kwamba mtu aliyefanya tendo la ndoa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Inamaanisha ya kwamba maandiko mengine nasema ya kwamba Yesu akakutana na mwanamke mmoja Msamaria, akamwambia naomba mume wako. Huyu mwanamke akasema sina mume. Yesu akasema umesema kweli, Kwa kuwa umekuwa na watano na hata yule uko naye wa sita sio wa kwako. Hiyo inamaanisha unapofanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mumeo, unaingia agano la kimwili, unakuwa mwili mmoja. Ndoa sio kufunga ndoa siku ya harusi. Ndoa sio pete. Ndoa ni tendo la ndoa. Kuingiliana kimwili na mtu sio mume wako ukiwa kijana au ukatoka nje ya ndoa na ukalala na mama mwingine pale, mumekuwa mwili mmoja. Kuna watu mko hapa mumewekwa, mko katika maagano zaidi ya 10. Umelala na wanawake 10, umelala na wanaume 10, na hivyo ile mili 10 inakudai. Kwa sababu tayari umekuwa mwili mmoja na hiyo mili mingine. Hiyo mili, tendo la ndoa linakuunganisha, unakuwa mwili mmoja na mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanamke alitakiwa kuwa na mwanamume mmoja. Na hii ndio shinda inatokea sasa. Unaona mtu anaolewa lakini ana agano la ndoa. Kwa sababu katika taifa la Israeli mwanamke alipokuwa siku ya harusi walikuwa wanafanya harusi yao, alafu wanawekewa shuka nyeupe, wanailalia usiku, na wale wazee asubuhi wanakuja kuikagua waone kama ile shuka ina matone ya damu. Na kama kulipatikana hakuna matone ya damu, ilikuwa inaashiria kwamba huyu mwanamke sio bikira, huyu mwanamke sio virgin, maana yake halikuwa na uwawa. Kwa sababu kitendo cha kushiriki tendo la ndoa na mwanaume wako wa kwanza, hiyo inaitwa agano la ndoa. Sasa kuna watu wengi wameolewa na aliyekutoa agano la ndoa ni mwingine na aliyekuoa ni mwingine. Sasa ndoa ndio maana kuna mangumi na makwazo kila saa, matusi, kwa sababu una agano la ndoa. Mnaniangalia kama mnioni? Mnaniona? Kama unaniona fanya najua nimeingilia mtu hapo. Kwa sababu kuna mtu hapa ana agano la Kamau, ana agano la Mjaluo, Mkamba. Yaani mwili mmoja una mili 7. Mwili mmoja una mili 100. Kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa na mtu sio mkeo, mnakuwa mwili mmoja. Ukashiriki wa pili, mwili wa pili. Ukashiriki wa tatu, mwili wa tatu. Wa nne, mwili wa nne. Sasa umekuja kanisani lakini una mili 7, una mili 12. Angalia mwenzako, ukiona anaangalia chini ujue ana mili 10. Haleluya. Najua ninapoongea akili yako inakimbia. Mwili wako mmoja huko Machakos, mwingine huko Tanzania, mwingine mzungu, mwingine. Sasa kwani pastor huyu anataka kwenda wapi? Naenda huko huko huko. Ndio naenda huko. Nataka nikusaidie. Sema amen. Wangapi wanataka kusaidiwa? Sasa uzuri wa damu ya Yesu inakuwekea agano. Sema amen. Inafunja yale maagano. Inafunja yale maagano. Inafunja maagano. Hata kama ulikuwa hujaokoka au umeokoka na ukafanya tendo la ndoa na wanaume 20, leo kupitia damu ya Yesu haya maagano yanavunjwa katika jina la Yesu. Inua mikono, sema kila agano la kimwili. Sema kila agano niliyoingia la kimwili kuanzia leo, hilo agano nalivunja. Sasa usiku wa leo ukienda kulala, naenda uniandikie wanaume wote uliotembea nao. Kama ni 20, uandike wa kwanza anaitwa Joroge, wa pili anaitwa Peter, mwingine Otieno, mwingine Musyoka, mwingine Wambua, alafu uanze kuomba ukisema katika jina la Yesu kila agano na Wambua nalivunja. Ha? Unayavunja yote. Alafu ukija raji ya wakesha tunakufungua moja kwa moja. Sema amen. Inua mikono, sema kila agano la kimwili, agano la ndoto, ndoto niliyoota ninafanya mapenzi, nikaingia agano na majini, leo sema fire mara tatu. Fire, fire, Haleluya. Wangapi wanataka kuvunjiwa maagano? Nataka niombe maombi ya kuvunja maagano yote katika maisha yako. Utabaki na agano la Yesu tu. Utabaki na agano la Yesu tu. Kama uliingia agano kwa njia ya ndoto, leo navunja agano la ndoto kwa jina la Yesu. Kama uliingia agano la mwanaume, leo nalivunja katika jina la Yesu. Inua mikono, sema maagano hayo. Simama na miguu yako, sema kila agano. Wengine mliingia agano na mganga, wengine mliingia agano na watumishi, wengine mliingia agano na waume za watu na wake za watu. Ujumbe huu Mungu anauruhusu ili kukusaidia wewe. Sema amen. Na anayekuhubiria alikuwa katika maagano na Mungu akanivunjia. Na hivyo leo nataka kukuweka huru kwa hiyo damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya Yesu inakupa agano la kutumika, agano la kutumikia Mungu, agano la kukaa maisha matakatifu. Sema amen. Sema amen. Inua mikono yako miwili juu. Kuna watu, inua mikono juu nikwambie. Uliota ndoto unafanya mapenzi. Maana yake ile ndoto ya mapenzi, huyo anaitwa mume wa kiroho au mke wa kiroho. Tanzania tunawaita majini mahaba. Unapofanya mapenzi na mnyama katika ndoto, au unafanya mapenzi, unaota unafanya mapenzi na mhubiri fulani, au unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, katika ulimwengu wa roho tayari umeingia agano. Na yale maagano, kuna watu ambao nimekuwa nikifanyia deliverance, wengine walipatwa na ukimwi kupitia maagano ya mapenzi ya ndoto. Kwa hivyo unaona ya kwamba zile ndoto, wengine mliota mnakula chakula, kumbe uliingia maagano ya mashetani kwa chakula cha kiroho. Wengine uliona unakimbishwa na umbwa. Ukiota ndoto unakimbishwa na umbwa, inamaanisha kwamba kuna roho ya uzinzi inakukimbisha, lakini wewe hukujua. Nataka tuvunje maagano yote, libaki agano la Yesu Kristo katika maisha yako. Inua mikono yako juu. Kama uko hapa uliota ndoto na watu waliokufa, kimbia mbele. Hiyo ni agano la mauti. Uko hapa uliota ndoto unafanya mapenzi, hiyo ni agano la wanaume wa kiroho. Kimbia, inua mikono juu na ujiachilie mbele za Mungu, kwa sababu leo ni siku ya kukombolewa. Uko hapa na unajua ulijingisha kwa maagano ya wanaume mbalimbali, kimbia mbele, hiyo maagano inavunjwa mchana wa leo. Karabashakata, kimbia mbele haraka, kimbia mbele sana. Kama ungehitaji kuvunjiwa maagano ya maisha, kimbia mbele, inua mikono juu, kimbia mbele, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Wengine mliota mnakula chakula, wengine mliota na umbwa, wengine mliota na ndege, wengine mliota mnapaa na mapawa hewani, wengine mliota mnakatwa na mapanga, kimbia mbele. Wengine mliota mko mashimoni, wengine mliota mkiwa vipofu, ukaota umepotea macho, wengine mliota mnaanguka na gari. Hizo ni roho za mauti. Inua mikono juu. Wengine mliota mnasika, wengine mliota mko makaburini. Jinara makabasa kosa kapasa kosa katakasa rikapashakapa rosha kapasakata. Inua mikono, usiogope watu. Una jambo unataka kusaidiwa, familia yenu ina maagano ya witchcraft, njoo mbele tuyavunje. Usiogope kanisa, tuko hapa kukusaidia. Ndio maana bishop ameniita kutoka Dar es Salaam, tuko hapa tukusaidie. Mimi ni wa Redeemed. Neno Redeemed Gospel Church, Redeemed maana yake ukombozi. Kanisa linahubiri injili ya ukombozi. Mimi na askofu tumeamua kuhubiri injili sawasawa na kanisa letu linaitwa Redeemed Gospel Church. Kanisa linahubiri injili ya ukombozi. Hatuwezi kuwa na washirika wenye mapepo kanisani. No, tunakufungua. Na hii wiki tutaachilia karama. Unaenda mitaani unafungua watu na mahospitali. In the mighty name of Jesus, Son of God. Inua mikono juu kabisa, anza kulia mbele za Bwana Na kumwambia Bwana nifungue, Bwana nifungue, Bwana nifungue.
Isha.
Na mimi na askofu tutaweka mikono juu yako na tutakufungua kwa jina la Yesu.
Yo Bwana. Yekapa.
Roho za mateka, roho za majini, tunarusha kapa karabashakata, yavunjwe, linavunjwa.
Magano navunja. Magano navunja. Magano navunja. Kila agano. Vunjika na moto.
Rabashikeke korabashakata raba, inua mikono kabisa.
Vunjika na moto. Kila agano. Kila agano.
Agano yote yanavunjika, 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 vunjika, evunjike, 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 chomeka, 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 chomeka,
Vunjika. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vunjika. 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 Vunja agano yoyote uliyowekewa, agano yoyote, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
chomeka, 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 magano, chomeka, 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 chomeka,
Na kutoa mikononi ya maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
chomeka, chomeka, chomeka,
Maagano chomeka, chomeka. Navunja hilo agano kutoka sasa, akoro yakapakata.
chomeka, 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 chomeka.
Kila agano ivunjike, ivunjike. Agano ya devil worshiper, agano ya Waislamu, agano ya pesa, agano ya majini, agano ya devil worshiper, agano ya Illuminati, agano ya Freemason.
Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Come out, come out,
Chomeka, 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 chomeka. Kila agano naivunja, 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 naivunja. Kila agano, kila agano naivunja, naivunja. Reke bakataba, rekete baba baba, rekete baba baba. Chomeka, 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 chomeka.
come out,
Kila agano, kila agano ya uchawi.
come out.
Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire.
Fire, fire, fire.
Kila agano haitakutawala.
Shekarabas.
Navunja agano, navunja agano, navunja agano, navunja agano. Kila agano ya uchawi kwa jina la Yesu naivunja, naivunja. Kila agano naivunja, naivunja kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire,
Agano ya mapepo, agano ya majini, agano ya kuzimu, agano ya wachawi, chomeka, chomeka, chomeka. Agano yote ya devil worshiper, chomeka.
fire, fire,
Agano ya umaskini, chomeka, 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 chomeka.
fire, fire, fire. Poka, poka, poka.
Hiyo agano haitatawala tena kwa jina la Yesu Kristo. Naamrisha maagano yote ya damu ya uchawi majini, nachoma majini, nachoma majini. Spiritual husband, spiritual husband, spiritual husband, maroho ya baharini, chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomeka, chomeka, chomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomeka na moto, chomeka na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekete bokata baraba baba baba baba, rekete baba baba baba, rekete baba baba baba, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Maagano zao zote zivunjike, zote zivunjike. Kila agano yote haitafanya kazi. Kila agano chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto.
Inua hiyo karatasi niombe. Sema, ee Bwana Yesu, ninatangaza chochote nitaandika kwa hii karatasi kitatokea na kitatimia kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninatangaza Chochote nitaandika kwa hii karatasi kitatokea na kitatimia Kwa jina la Yesu.
Aonavyo mtu ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Naona nyumba, naona gari, naona mashamba, naona pesa, naona mijengo.
Naona nyumba, naona gari, naona mashamba, naona pesa, Naona mijengo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote naona, kinaenda kurejea na kurejeshwa kwa mikono yangu.
chochote ninaona kinaenda kulegea na kulegeshwa Kwa mikono yangu.
Ninaahidi siku ya kesho, ninakuja na mambo yote niliyochora.
Ninaahidi siku ya kesho ninakuja na mambo yote Niliyochora.
Mungu nisaidie.
Mwe Mungu nisaidie Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Inua juu niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa sababu ya kila mmoja aliyeshika karatasi.
Yes.
Kila mtu utakayempelekea atakubali na atakuja.
Yes.
Wewe utakuwa ni mkombozi wa ndugu zako.
Amen.
Utakomboa marafiki zako.
Amen.
Utakomboa wafanyikazi.
Amen.
Na maisha yako inaenda kufanikiwa.
Amen.
Chochote unaenda kufanya akitafia jiani.
kwa jina la Yesu Ndiyo Bwana.
Sema akitafia jiani.
Akitafia jiani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote nitafanya, kitafanikiwa.
chochote nitafanya Kitafanikiwa.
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 Ninaweka nguvu ya Mungu juu ya hiyo karatasi.
Asante Baba.
Na hivyo chochote utachola, Kikafanikiwe, Kikatokee.
Asante Baba. Kitendeke kwa utukufu wako. Itendeke kwa utukufu wako Baba.
In Jesus mighty name.
Amen.